Wakati ushawishi wa Urusi na China ukiongezeka. Waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Vincent Biruta aishutumu jumuiya ya kimataifa kuchochea makali ya mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na rais wa China Xi Jinping atarajiwa kuwasili Saudi Arabia Jumatano kwa mazungumzo na mwanamfalme Mohammed bin Salman na viongozi wengine wa nchi za Ghuba. Habari kamili. Tirana. Viongozi wa Umoja wa Ulaya na wenzao wa nchi za Balkan Magharibi wamekutana mjini Tirana nchini Albania kujadili kuimarisha mahusiano wakati uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ukiongezeka, ukiongeza shinikizo la mwito wa kutanuliwa muungano huo. Lengo la mkutano huo ni kulihakikishia eneo hilo kuhusu mustakabali wao katika jumuiya ya Umoja wa Ulaya katika wakati ambapo ushawishi wa Urusi na China unaongezeka. Akiwa kwenye mkutano huo, Charles Michel, rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya, akizungumza mwanzoni mwa mkutano huo, amesema mustakabali wa nchi hizo uko ndani ya Umoja wa Ulaya.
I'm absolutely convinced that
Nimejiridhisha vya kutosha kwamba mustakabali wa watoto wetu utakuwa salama na wenye maendeleo tukiwa na nchi za Balkani Magharibi ndani ya Umoja wa Ulaya, na tunafanya kazi kwa bidii kupiga hatua. Leo kwa mfano, tutatia saini makubaliano kuhusu mawasiliano ya simu za mkononi. Hii ni hatua madhubuti tuliyoijadili tukiwa Brdo, Slovenia, zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Ni hatua muhimu kwa biashara, wananchi wetu na utalii inayotuelekeza mahala sahihi.
important step in the right direction.
Nchi za eneo la Balkan kwa miaka zinasubiri kuingizwa kwenye Umoja wa Ulaya na mara kwa mara zimekuwa zikizungumzia kuchoshwa kwao na mchakato mrefu na wenye masharti mengi. Mkutano wa kilele unaofanyika Tirana unawajumuisha viongozi wa Albania, Bosnia, Montenegro, Kosovo, Macedonia Kaskazini na Serbia. Kigali. Waziri wa mambo ya nje wa Rwanda ameishutumu jumuiya ya kimataifa kwa kuchochea mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya Marekani kuishinikiza serikali ya Kigali kusitisha kile kinachodaiwa kuwa uungaji mkono wa Rwanda kwa waasi katika eneo hilo. Vincent Biruta jana jioni alitoa taarifa akisema mwelekeo usiofaa na unaopotosha unaoonyeshwa na jumuiya ya kimataifa unaendelea kuongeza tatizo. Kadhalika aliongeza kusema uingiliaji kutoka nchi za nje pamoja na matamshi ya kuamrisha ni mambo yanayohujumu juhudi za kikanda katika kuyasuluhisha matatizo. Rwanda mara kadhaa imeitwika mzigo wa lawama serikali ya Kongo kuhusu mgogoro wa mashariki mwa nchi yake na kuishutumu jumuiya ya kimataifa kwa kufumbia macho suala la serikali ya Kongo kuwaunga mkono waasi wa FDLR. Waziri wa mambo ya nje wa Rwanda pia amesema wasiwasi wa nchi yake unapaswa kushughulikiwa. Riyadh. Rais wa China Xi Jinping atafanya ziara siku tatu nchini Saudi Arabia wiki hii ambako atakutana kwa mazungumzo na mrithi wa kiti cha ufalme Mohammed bin Salman. Shirika la habari la taifa nchini Saudi Arabia limesema hayo hii leo na kuongeza kwamba anatarajiwa kuwasili kesho Jumatano. Rais wa China pia atahudhuria mkutano wa kilele pamoja na watawala wa kifalme wanachama wa Baraza la Ushirikiano la Nchi za Ghuba GCC, pamoja pia na kuwa na mazungumzo na viongozi kutoka nchi nyingine za Mashariki ya Kati kuhusu kuimarisha uhusiano wa China na kanda hiyo unaoongezeka. Ziara ya Xi Jinping nchini Saudi Arabia ni ya tatu nje ya nchi tangu kuzuka janga la korona, lakini pia inakuja katika wakati kuna mivutano mikubwa kati ya Saudi Arabia na Marekani kuhusu masuala kadhaa, kuanzia sera ya nishati hadi usalama wa kikanda na haki za binadamu. Naendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Gdynia, Poland. Poland imepokea shehena ya kwanza ya vifaru vya kijeshi na zana za kufyatua mizinga kutoka Korea Kusini kama sehemu ya kuimarisha ulinzi wake kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Poland, mwanachama wa Umoja wa Ulaya na jumuiya ya kujihami NATO, inapakana na nchi zote mbili, Urusi na Ukraine, na imeongeza hatua ya kununua silaha.
Baada ya Urusi kuanza vita hivyo vya Ukraine. Mwezi Julai, Poland ilisaini mikataba ya kununua silaha kutoka Korea Kusini, ikiwemo vifaru vya kijeshi, mizinga na ndege za kivita. Rais Andrzej Duda akizungumza kwenye tukio la kupokea silaha hizo katika bandari ya Gdynia leo Jumanne, amesema silaha ni muhimu kwa ajili ya kuzuia uchokozi. The Hague. Kituo cha habari cha kimataifa cha Al Jazeera kimepeleka ombi rasmi kwa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC kuchunguza mauaji yaliyotokana na kupigwa risasi mwandishi habari wake Shirin Abu Akleh wakati akiwa kazini akiripoti kutoka kambi moja wa Palestina mwezi
Explorer looked far and wide for it. It took 200 years to find the gold.
Rookies. I can find gold online in seconds.
The finest.
kazini akiripoti kutoka kambi moja wa Palestina mwezi Mei. Kituo cha Al Jazeera kimeishutumu serikali ya Israel kwa kuwalenga hususan waandishi wake na kukiita kifo cha Abu Akleh kuwa uhalifu wa kivita. Kituo hicho cha habari kimemtaka mwendesha mashtaka wa ICC Karim Khan kujumuisha mauaji ya mwandishi habari huyo na mashambulizi ya anga ya jeshi la Israel mwaka jana dhidi ya ofisi za Al Jazeera katika ukanda wa Gaza katika uchunguzi wake unaoendelea kuhusu madai ya kutokea uhalifu wa kivita kwenye ukingo wa Magharibi na Gaza. Kufuatia shinikizo za kimataifa, jeshi la ulinzi la Israel liliwahi kukiri huenda mmoja wa wanajeshi wake alimpiga risasi mwandishi huyo maarufu, lakini lilikanusha tukio hilo lilikuwa la makusudi na kuifunga kesi hiyo. Tehran. Naibu mhariri mkuu wa shirika la habari la Fars nchini Iran amekamatwa na mamlaka za serikali wiki moja baada ya shirika hilo kuripotiwa kukumbwa na shambulizi la mtandaoni. Shirika la habari la taifa IRIB limetangaza taarifa hiyo jana usiku likisema Abbas Darvish Tavanjir amekamatwa kwa kutoa taarifa za upotoshaji na ataendelea kushikiliwa wakati uchunguzi unafanyika. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye mtandao wake wa Telegram, shirika hilo la Fars lilisema mnamo Novemba 26 kwamba shughuli zake zimeingiliwa na wadukuzi wa mtandao. Baadaye kundi linalojiita Black Reward lilidai kuhusika na shambulio hilo la mtandao na kusema limefanikiwa kupata nyaraka chungu nzima za siri. Berlin. Kocha wa timu ya taifa ya soka Ujerumani Hansi Flick ameonyesha kuvunjika moyo na uamuzi wa kuondoka kwa mkurugenzi mkuu wa timu hiyo Oliver Bierhoff. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti ya shirika la soka la Ujerumani DFB leo Jumanne, Flick amesema anapata wakati mgumu wa kufikiria jinsi ya kuijaza nafasi iliyoachwa na Bierhoff. Bierhoff aliachia ngazi nafasi yake kama mkurugenzi mkuu wa timu ya taifa baada ya Ujerumani kutolewa kwenye hatua ya makundi katika michuano ya kombe la dunia huko Qatar, na hatua iliyoibua maswali pia kuhusu mustakabali wa kocha Flick. Mwisho wa habari za dunia kutoka DW Bonn.